Kwa kweli kwanza ni kitu kikubwa, ni tukio kubwa sana ambalo linathibitisha namna ambavyo nchi yetu tunaendelea katika sekta ya michezo na specifically katika mchezo wa mpira wa miguu. Hili ni tukio kubwa ambalo lina pay attention. Unapozungumzia yani vilabu bingwa, yani ligi zote katika mataifa 54 barani Afrika, kombe la shirikisho, mabingwa wa kombe la mashirikisho yote ya soka barani Afrika, yani ratiba yao inapangiwa hapa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Hii ni rekodi kwa Azam TV, kwa Tanzania, kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa ni moja kati ya tukio ambalo kwa kweli ni tukio kubwa ambalo linaithaminisha, lakini pia lina motivate maendeleo ya sekta ya michezo na specifically mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ni tukio kubwa ambalo kwa kweli unavyoona mataifa yote, vilabu vyote ambavyo vimemaliza ligi kuu kwa nchi zao, wote walikuwa wanaangalia hapa nimepangiwa na nani, nitapata bahati ya kukutana na nani. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha ukubwa wa tukio hili. Kwa kweli ni rekodi ambayo nchi yetu inaweka na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF na Azam TV wanaweka rekodi kwa kuhosti tukio hili na kuwaonesha sio tu Afrika bali dunia yote ambao walikuwa wanafuatilia tukio hili.
Neno lako baada ya kuwashuhudia wapinzani wa timu hizi ambazo zinawakilisha hapa Tanzania, Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida.
Kwa kweli unaona kabisa kwamba kwa vilabu vyetu yani amekuwa tuna maendeleo. Tuna maendeleo kwa sababu ukiangalia kwenye vilabu vya Singida na Azam ambao wanashiriki kombe la shirikisho, unaona vilabu vya Sudani, unaona kabisa kwamba nafasi sisi ya kuvuka kwenda mbele kama ambavyo Singida wamekuwa wakizungumza, hata msemaji amekuwa akizungumza, na hata usajili ambao Singida wamefanya, unaona kabisa yani attention yao, yani malengo ni kombe la shirikisho, wala sio yani ligi, kama ambavyo vilabu vya Afrika Kaskazini ambavyo Algeria, vilabu vya Tunisia, vilabu vya Morocco, vilabu vya Misri vyenyewe huwa vinajipanga kushiriki kombe la klabu bingwa au kombe la shirikisho. Kwa maana ya ligi ya ndani huwaga ni kama vile daraja la kupandia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimewafanikisha. Kwa hiyo hata sisi vilabu vyetu unaona kabisa vimeanza kuwa na malengo hayo. Hata ukiangalia usajili wa vilabu vya Simba na Yanga, ndio Botswana na Angola, vimepangiwa vilabu vya Botswana, Angola. Unaona kabisa kwamba hata ile benefit advantage ambayo tunaipata kwa maana vilabu vyetu hivi kuanzia mechi za away kumalizia nyumbani ni moja kati ya advantage ambayo vilabu hivi vinaipata, na experience na exposure ambayo umekuwa nayo katika mashindano haya yanathibitisha kwamba uwezekano wa kufika mbali ni mkubwa, kwa sababu ikiachilia mbali vilabu hivi kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini kadiri ambavyo vinazidi kwenda juu ndio utashi wa kutaka kwenda mbali zaidi unazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa jinsi ambavyo ushindani huo katika mashindano haya ya kimataifa umevijenga vilabu vyetu na kuwa na maendeleo endelevu. Kwa hiyo hata hii ratiba unavyoona kabisa, hata viongozi tulikuwa tunazungumza nao, unaona kabisa yani malengo na matazamio yapo zaidi kwenye mashindano haya ya kimataifa kuliko mashindano ya ndani ambayo ndio ni ligi ya NBC Premier League, lakini haya ni kama vile daraja kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Tumeona Simba, Yanga wakiwa wanathubutu kufika kwenye hatua mpaka ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Sasa hivi hapo kwenye hatua kwenye Champions League. Nini ambacho unakitazama pengine kwenye msimu huu? Unaona pengine wakifika mbali zaidi, pengine hata kufika fainali siku za mbeleni?
Naona kabisa, naona determination ya viongozi na hata usajili na hata mabenchi ya ufundi, unaona kabisa mipango ni ya kufika mbali, kwa sababu kama hivyo washafika hatua robo finali. Simba washafika mara tatu mfululizo kwenye kombe la klabu bingwa, washafika mara tatu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho hata kocha mwenyewe automatically anakuwa na determination ya kutaka kuweka rekodi, kwa maana ya kufika mbali zaidi ya wale waliotangulia. Na hata wachezaji unaona kabisa unajua kuna magrupu, sisi bahati wachezaji sisi wa zamani pia kuna magrupu mengine huwa tunawasiliana hata na makocha na baadhi ya wachezaji, unaona kabisa yani determination walionayo, yani unaona kabisa wanafikiria kufika mbali, kwa sababu zamani ilikuwaga kama sisi yani timu zetu za ndani yani underdog, kwamba ukipangiwa timu sijui la Algeria, ukipangiwa timu ya Morocco, ukipangiwa timu ya Misri, yani unajiona kwamba, lakini kwa sasa hivi kwa kiwango cha ushindani na uthibitisho ambao vilabu vyetu vimethibitisha, unaona kabisa kwamba ni mazingira ya 50 kwa 50. Yani anything can happen, chochote kinaweza kutokea katika mechi zote, iwe na mshindani yoyote kutoka nchi yoyote. Katika swala la klabu inaonekana kabisa kwamba